Karim cheza John Kabanda anaweka pembeni ya dimba sasa. Papato papato ile bado anao Edison. Madison John Kabanda.
Wale kule wamepata chance kubwa sana ya kufunga hapo.
Kabanda John anaweka pasi maridadi kumtafuta Justin Ngenje. Justin Ngenje bado anao ule mpira. John Kabanda. John Kabanda cheza na Medi, anaweka njiani ule mpira, nafasi, anaigeuka maridadi kumtafuta Dennis Dani, tandika bakola moja maridadi sana Dennis Richard, Dennis Charles. Muda mrefu sana watu wa nje ya Kahama hawajapata burudani. Ushajaza sasa ule mpira na mamba huku anawai mlinda mlango Ramadhan Rajab anaweka katika himaya yake, anamwekea Arika Jamali, mpiga pasi, anajua boli huyu Arika Jamali anaucheza ule mpira kumtafuta Renatus, anaondoka sasa Renatus Rena. Hawa ni Buhaya, anapiga pasi nzuri ya upendo kumtafuta Elias Kisusi, nafasi kwa Buhaya kwa kinako chini ya ulinzi kule na Dismas Justus, wanaondosha, anarudisha tena mahali ile tena na baba anakimbilia Michael Richard, anacheza pembeni ya dimba kule Michael pana yule Arika Jamali. Buhaya wameshaweka mpira katika himaya yao, anauchapa kofi maridadi sana kule, lakini wako imara, watu imara Singida hawa. Anaondoka sasa Deusi, jaribu kucheza katikati ya uwanja lakini inashindikana. Anatafutwa Edgar Ekinel, anaweka pasi huku nyuma Ricky Ibrahim, lakini kacheza kakosea. Cheza sasa ule mpira Ludovic Kichem, piga pasi Ludovic tena, Rudo shapigwa pasi chenga moja ya mwili. Ludovic Kichem anahamisha uwanja, anamwambia kimbizaneni sasa. Kule anapita Azizi Njoroge, Azizi anaoingiza mpira kule pembeni ya uwanja ile, kinaweka sababisho mtu mwamuzi asema weka hapo ni faul ile. Wako salama Singida, na unakwenda kuchezwa sasa ule mpira, dakika zikiwa zina yeyoma kipindi cha kwanza hiki, dakika ikiwa ni 25, dakika 20 za mchezo kama kuna mapumziko. Wanamiliki Singida. John Kabanda mchezaji wa zamani wa Mbeya City anamiliki gozi ile, anaingiza cross maridadi sana kule, cheza namna gani? Deus! Ni Deus Charles anafunga bao la pili na anayafunga magoli ya kideo, magoli matamu na hashangilii. Buhaya kachabangwa la pili hapa, lakini Kasulu mchana kapigwa tatu. Buhaya kapigwa tatu mchana. Amini Kasulu amepigwa tatu mchana. Buhaya naye mpaka sasa dakika 26, 2-2 dhidi ya Singida. Haya, pia imeshaanza sasa. Anawekewa pasi kule pembeni ni shachezwa sasa ule mpira pembeni ya uwanja. Inakata cross maridadi huku juu juu. Anaucheza lakini unasimama imara sana ule mpira. Chechesha mpira juu kule. Mpira na bamba. Bado wanaangalia ucheze wapi ule mpira? Washaanza mpira nyuma ule. Haya, nafasi sasa ile Madison. Madison Singida wanamiliki. Idris Akilimali, Michael Richard. Idrisi anamwekea Deus Charles, wanapigana watu maridadi mno. Apenda na Kilimali kule Deus. Tatu. Anapiga hat-trick na anamwambia Kasim Haji nauomba huo mpira wangu. Anamwambia Kasim Haji anauomba huo mpira wake. Amepiga hat-trick Deus Charles.
Buhaya wanapigwa goli tatu hapa. Goli tatu. Anaingia jezi namba 9. Shadrack Yohana ndo anaingia kuchukua nafasi ya mtu. Na umeshaanza ule mpira sasa. Ariga Jamari cheza na Azizi Njoroge. Ariga once again. Rudisha tena ule mpira huko nyuma. Azizi Njoroge acheza mali nyuma kwa Twaha Tamim. Pembeni ya dimba wanaiba mali wao sasa, anapita yule ni Justin Ngenje. Justin Ngenje kitandika ndani sana kule.
Da, hata kama nimelipata kibishi sana.
Wanapata bao la pili Buhaya hapa. Haya, asante sana. Bao ni 2-1, 3-1. Sasa wana 2-0. Kwa sisi wataalamu wa hesabu tuliokuwa tunapata A kuanzia la kwanza mpaka form 6. Wataalamu wa hesabu, bao ikiwa ni 3-1. Shacheza sasa ule mpira, ananyonga kona ile juu, lakini wanasimama imara Singida. Katika dakika 3 za nyongeza, Ariga Jamali na Azizi kaucheza ule mpira juu, anawahi sasa Amri Sambira anakataa Mrisho Kabeke, Mrisho Kabeke, Kabeke Mrisho, Mrisho Kabeke kauingiza ndani ule mpira kule, wanaondosha Madison, anarudisha Isa Mjema. Mwamuzi anasema offside, kaingilia mchezo. Deusi ndani la nne, la